Ila umependeza bosi mdogo. Na hizo nyama nyama huko. Yaani naona kabisa unafukuza inzi. Hawezi hata kukushikilia. Bosi alizaa kia nani? Sio siri.
Penny na slow down, inani oversize. Mchaka mchaka nakimbizwa na sendeshwi na mapenzi, maisha bado ni ya kishenzi. Daddy why me don't care, ukamsaliti mama mazo ukamsaliti mwana. Oh, binadamu bwana, so bado napambana, nasaka nipate mkate ning'ate, mi bado kiokote, bora juu nifike, sometimes bora nife, kila leo bora jana, jamii inanikana, pengine nina rana, God wela you are, na kufa na njaa, mtanikiza totoro, muda naoneka soro, people zina huruma no, mindo baba mindo mama, kaka dada, sina pa kushika, na tapa tapa, jua linawaka, na waza nianze kaba, mamanzo akishoboka, nishazima data, maisha yana shule, na waza hadi nachoka, diba kwa madiba, ama nishike gani?
Nimekuletea zawadi ya redio.
Wewe umetoa wapi?
Baada ya mama kununua sabufa, sasa hii ikawa imo tu, imekaa haitumiki. Nikaona nikuletee itakuwa inakusaidia.
Ah. Naona leo shetani humo ndani kwani nimekuwa malaika.
Sijali. Hilo kitabasamu napendeza.
Na wewe?
Shikamoo.
Mume wangu. Mume wangu. Hivi humu ndani kila mtu ana mamlaka yake? Wewe una taarifa za huyu?
Hapana.
Shikamoo.
Marahaba. Kijana. Nani amekuleta humu? Mama Teddy? Mama Teddy? Mama Teddy? Wewe Mama Teddy? Njoo hapa.
Kuna nini?
Huyu nani kamleta humu?
Nimemleta mimi.
Kwa misingi ipi sasa?
Hivi mwenye mamlaka zaidi humu ndani ni nani?
Wewe usitake kujisaulisha. Sawa?
Usitake kusema kwamba wewe ndio mwenye mamlaka kwenye nyumba hii. Kila aliyomo humu ana mamlaka. Hivyo hauwezi ukajichukulia sheria. Kwa nini ulete bila sisi kutushirikisha? Wewe kama nani kwenye nyumba hii?
Hivi shemeji, zinakutosha kweli wewe? Kukukaribisha hapa nyumbani ina maana ndio umekuwa na mamlaka wewe?
Ishia hapo hapo. Kama ulimkaribisha yeye, na mimi je tuliochangia mume?
Hivi wewe mwanamke wewe, wakati unatoka kwenu ulikuja na nini?
Sikiliza nikwambie. Mume wako aliondoka kwenye Ukristo, hakaja kwangu kwenye Uislamu. Hebu jiulize kwanza alifuata nini? Ungemuuliza kabla hajafa ndo angekupa jibu.
Mali yako alikuwa mmeo. Hata hivyo, nimemleta si kwa nia mbaya. Nimemleta kwa ajili ya usalama wa humu ndani. Kwa hiyo, mtake mstake, Jikuji hata toka humu ndani. Na we Jikuji, kaa utulie, relax, fanya kazi yako niliyokuitia.
Sawa bosi.
Lakini mke wangu naona kama yupo sawa.
Hata kama ingekuwa ni sawa, lazima tushirikishane.
Hapo ndipo amekosea. Teddy. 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 Njoo. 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 Naomba unisikilize mara moja. Na ujumbe juu yako. Sawa? Unajua Teddy, wewe ni msichana mrembo sana. Yaani kiukweli, yaani natamani uwe wangu. Na hii siri usimwambie mtu yoyote. Sawa? Umenielewa?
Yaani kati ya watu wazima ovyo, wewe ni mmojawapo, ni mtu mzima ovyo. Mimi nilikuheshimu, nikajua umeniita kuna jambo la maana nataka uniambie. Yaani wewe, yaani unataka kuwa kiraka mpaka na sehemu zisizozibika.
Kaa kimya wewe. Wewe ni wakuniita mimi kiraka? Mimi najifanya najua una akili kumbe hauna akili.
Sasa wewe na mimi nani ana akili?
Mimi najua nina akili.
Bosi mdogo. Shtua bwana. Naongea na nani? Au kuna nyemera kaja huku? Siamini amini. Kumbe ni wewe bosi. Sasa huku umejikuji huku. Ya na wewe bosi. Sikuelewi elewi.
Hauelewi nini?
Ila bosi naye mdogo yupo vizuri. Bosi. Endelea kujikuji na bosi mdogo. Mimi najikwendi. Ah. Aisee.
Peni na slow down, inani oversize.
Mchaka mchaka nakimbizwa na sendeshwi na mapenzi, maisha bado ni ya kishenzi. Daddy why me don't care, ukamsaliti mama mazo ukamsaliti mwana. Oh, binadamu bwana, so bado napambana, nasaka nipate mkate ning'ate, mi bado kiokote, bora juu nifike, sometimes bora nife, kila leo.
Ni aje babu?
Fundi Mungu, shetani kaaba tu.
Mimi kabuku. Nielekeze babu.
Maelekezo gani sasa? Sikia boy, ile siku nilivyokudaka umboi pale uliniongea mambo mengi sana, afu mwisho wa siku mazingira fulani hivi yakawa kama yanaingia yanatoka yanaingia yanatoka, sikukusoma fresh. Kupitia mazingira hayo unaweza ukanielekeza vizuri, maana mi sio rahisi kumwachia mtu kizembe. Au ulikuja na dawa boy?
Oh, sikia. Mazingira yenyewe kama nilivyokuelekeza pale. Kama nilivyokuelekeza pale. Sidhani kama kuna tofauti. Au sidhani kama utaongea maneno mengine zaidi ya yale niliyokuelekeza. Yaani shikamili kama ulivyoisikia.
Kwa hiyo mchongo ni kwamba una wazazi, si ndio?
Hilo ndo jibu.
Kimazingira fulani hivi unasomesha wadogo zako, si ndio?
Wewe ni mstari mzee.
Alafu kazi una, alafu mtoto wa kiume unakaba.
Unategemea mwanangu mimi nifanye nini? Kiskuli mimi sijatimba. Sina wazazi, sina kazi. Hata kama naishi vipi mjini hapa? Hawatajia mimi ningepakatwa bila kufanya kazi, labda nipakatwe na wanaume wenzangu. Bora yako unaishi maisha mazuri. Kiomboi kwenu pale nyumbani. Ila sisi tuko tunapitia harakati ngumu sana. Tunaishi maisha ya nusu kifo mzee. Yaani bora wewe nafikia sehemu tunaonea wivu watu kama nyinyi mnaishi nyumbani mna wazazi mna nini, afu yale maisha ya kishua.
Sikia umboi, kimazingira fulani hivi kama nimekumanya, japo inaingia inakataa.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Maya mali na waponza wengi, mtoto kunijali ukaniweka pendi, yote ni wewe mpaka nakula bangi, wewe ni mama